Yesu asifiwe. Nasoma neno la Mungu kutoka Yohana 6 mstari wa 52. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. 54. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywa cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, mimi ni hai kwa Baba, kadhalika naye nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu.
Amen. Nyanyua mikono yako tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu kwa ajili ya hilo neno katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu kwa sababu neno hili litaingia katika masikio ya watoto wako pamoja nami, litaenda kuwabariki na kufufua mioyo yao katika jina la Yesu. Asante maana damu yako ya thamani watakapoinywa leo na huo mwili, Baba, wataenda kutakaswa, watafunguliwa na watakuwa huru. Baba, tunaanza nawe na kumaliza nawe, ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Asante mama, unaweza kukaa hapo hapo, kama nitakurudia tena nitakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niwafundishe habari ya damu ya Yesu na habari ya damu ya dhambi ya mtu ambaye anaitwa Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza aliitwa Adamu. Biblia inasema alipoumbwa Adamu akaumbwa Hawa. Baada ya kuumbwa wakatenda dhambi. Walipotenda dhambi, tunaona Mungu anakuja anamuita Adamu, Adamu, Adamu. Akasema mimi hapa. Akamuuliza upo wapi? Akasema nimejificha kwa sababu nimeona sina nguo au niko uchi. Adamu anaulizwa na Mungu, nani amekuambia hivyo? Akasema nyoka alimdanganya mke wangu, na baada ya hapo kwa yule mwanamke ulioniumbia, huyo mwanamke akaja akanidanganya, tukala tunda, na ndio maana tuko hivi. Biblia inasema Yesu Kristo, Mungu yeye mwenyewe akamuita Adamu katika bustani, akampa maagizo mawili. Agizo la kwanza alimwambia utakula kwa jasho, utatafuta kwa jasho. Agizo usiguse na sumbua. Agizo la pili anamwambia mwanamke ya kwamba utazaa kwa uchungu. Hayo ndio maagizo ambayo Mungu alitoa pale bustanini. Na nyoka anaitwa mbele yao akapewa maagizo, akaambiwa hivi, kwa sababu umesema hivyo na kuondolea miguu, utatembea kwa tumbo. Alafu utakapokuwa unatembea kwa tumbo, Mungu akamwambia utagongwa kisigino, utapigwa kichwa, na mwanadamu atakukanyaga nini? Kisigino, atakugonga kisigino chako. Kwa hiyo wakapewa maagizo watu watatu katika ile bustani. Kwa hiyo ile bustani kulikuwepo na mtu anaitwa Adam na Hawa na nyoka. Na ndio mpaka leo wachawi wakubwa lazima wawe na nyoka, kwa sababu nyoka alipokea maagizo ya uchawi ndani ya nani? Ya Hawa. Na akachukua yale maagizo akampa Hawa, na Hawa akachukua akampa mumewe. Sasa kwa nini tunapata shida? Kwa nini tunapata dhambi? Hii dhambi ya damu, kwa sababu Adamu alipokea hukumu katika ile bustani. Ndio maana, kwa sababu sisi ni kiungo cha Adamu, ndio maana ile damu sisi nasi inatuletea dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ni kiungo cha nani? Cha mtu anayeitwa nani? Adamu.
Kwa tuliingia kwenye agano la Adam baada ya Adam na mke wake kuasi katika lile jambo ambalo Mungu alizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaona nimtafute mtu ambaye atakuja kukomboa ulimwengu. Biblia inasema akamtoa mwanaye wa pekee ili aje akomboe nini? Ulimwengu. Kwa hiyo Yesu anapokuja, ili tusipate miunganiko, ili yeye mwenyewe asipate miunganiko na damu ya Adam, ilibidi damu yake aimwage chini, alafu ikate ule muunganiko kati ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili, ile damu ya Yesu iweze kutuingia sisi, hatimaye tuweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo hakukubali kabisa kuchanganya damu yake na damu ya Adamu, kwa sababu Adam tayari alishakosea. Kwa hiyo leo tunapoenda kushiriki habari ya mwili, tafsiri yake ni kwamba tutapokea uzima wa milele na tutaondolewa dhambi na baraka zetu zitatujia hapo kwa hapo. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo baada ya Adam kutenda dhambi, ile dhambi ikatupata sisi pamoja na vitukuu na vitukule, kwa sababu tulikuwa kiunganishi na Adam. Na Adam yeye mwenyewe ndio yeye pamoja na mke wake alituzaa sisi. Baada ya kuzaliwa ikabidi tuunganike na damu yake. Sasa anakuja Yesu mpendwa, mwokozi wa dunia, akaimwaga damu yake, akaifia nani msalabani, kisha siku ya tatu akafufuka, pazia la hekalu likapasuka, tukakombolewa katika hilo.